Pango bwana Mchoksi, tumekuwa na taarifa kadha wa kadha kuhusiana na miradi ambayo haikamiliki kwa wakati. Kwa huko Geita, mkurugenzi mtendaji wa kama kawaida na huwa nakwambia kwamba mambo haya si katika sehemu hizo tu ambazo sisi tunazizungumza, katika sehemu mbalimbali
Kama kawaida mwendelezo. Hivi watu hawaangaliagi vipindi vyetu hivi kwamba kuona wenzao wasiokamilisha miradi nini kinachofuata?
wako. Unamkumbuka mkandarasi huyo aliopewa siku ngapi?
Watakutia kwenye mkoba yule.
Ehe.
Sababu je, atakutia kwenye mkoba yule. Akamwambia nini?
Mkuu wa mkoa wa nani?
Silikuwa Sendiga wa Iringa yeye.
Sendiga wa Iringa, barabara ile kandarasi alipewa siku ngapi?
Siku 7 ilikuwa.
Huyu sasa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita. Yeye sasa amepewa wiki 2 kuhakikisha ujenzi wa miundombinu ya mifumo ya maji katika zahanati za vijiji vya Kafita pamoja na Mwamakiliga unakamilika kwa wakati. Na Esther Sumira anatusimulia taarifa hiyo.
Mapungufu hayo yamebainika kwenye ziara ya kamati ya fedha pamoja na wakuu wa idara wa halmashauri hiyo na kubaini uzembe huo katika kusimamia ujenzi wa miradi ambayo ilitarajiwa kukamilika mwezi wa 4 mwaka huu, lakini hadi sasa bado haijakamilika.
Vitu ambavyo tulivyovibaini kwenye utekelezaji wa miradi hiyo ambayo iliyoko kwenye idara ya afya ambayo inayotekelezwa na mradi wa Swashi kupitia fedha za Swashi ni uzembe ambao umeendelea kufanyika pasipo kukamilika kwa wakati, na miradi ile iko kwenye zahanati mifumo ya maji ambayo tutegemea ingeweza kukamilishwa mwisho wa mwezi wa 4, lakini sasa kuna usuasuaji wa ukamilishaji na ndio maana imefikia sasa tumpe siku 15 mkurugenzi.
Miradi yetu na pesa zinapokuja za serikali, la kwanza kama waheshimiwa madiwani lazima tupewe taarifa. Kwa hiyo pesa hii iliingia mwezi wa 10 tarehe 4 mwaka uliopita. Ni muda mrefu mpaka sasa hivi taarifa ya utekelezaji imekuwa iko chini sana.
Miradi hiyo inayodaiwa kusuasua imesababisha adha kwa wagonjwa na waangalizi wao kutokana na ukosefu wa maji katika mazingira ya zahanati.
Wa miradi ile kama ingekamilika, kwa sababu miradi ile inahusisha mfumo wa maji. Kwa maana hiyo wananchi wetu wangeweza kutumia maji yale wakiwa pale kwenye zahanati, hususan ya kina mama wajawazito wanapoenda kujifungua, kwa sababu maji yatakuwepo na mfumo utakuwepo pale, watatumia pale kuliko kuanza kufata maji nje na mazingira, na mfumo wa maji uko ndani moja kwa moja wanaopata vizuri.
Tumebaini kwamba ushirikishwaji wa kamati haukuwepo kwenye zile kamati za zahanati za vituo.
Ili kukamilisha miradi ya maendeleo kwa wakati, wakuu wa idara pamoja na wasimamizi wametakiwa kusimamia kikamilifu kama ambavyo walivyosimamia miradi iliyojengwa kwa fedha za Uviko 19.
Kwa ukiteuliwa kuwa mkuu wa idara ya halmashauri, lazima uwe na huo uwezo wa kuchagua kosa dogo.
Fedha zetu zikivuka mwaka zikarudi hazina, itabidi tena tuanze kujibu hoja kwa nini hatukutumia fedha, wakati wote muda wote sisi watumishi tulikuwa kazini na tunalipwa mishahara.
Tasumira, Azam News.